Marekani imepigia kura turufu rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inayotaka kusitishwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Azimio hilo pia limesisitiza matakwa ya Baraza la Usalama ya kuachiwa mara moja kwa mateka wote pamoja na kuwezesha raia wa Gaza kufikiwa haraka na huduma za msingi na usaidizi wa kibinadamu. Wajumbe wengine 14 wa baraza hilo walipiga kura kuunga mkono. Marekani inasema inaunga mkono azimio ambalo ni wazi linataka kuachiwa kwa mateka haraka wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matthew Miller amewaambia waandishi wa habari kwamba kuachiwa kwa mateka hakuna uhusiano wa moja kwa moja na makubaliano hayo.
Azimio halitoi wito wa kuachiwa kwa mateka. Kile ambacho hakifanyiki ni kuhusisha kuachiwa kwa mateka na usitishaji haraka wa mapigano bila masharti, na tumeweka wazi kupitia mchakato huu kwamba hatuungi mkono azimio ambalo linataka usitishaji wa mapigano bila masharti ya kutohusisha kuachiwa kwa mateka, na bado kuna raia saba Marekani ambao bado wanashikiliwa mateka Gaza na hatuwezi kuwatupa.
Nukuu ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matthew Miller. Lakini kwa upande wake balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa Majid Bamia ameeleza kutokubaliana kwake na kura hiyo ya turufu ya Marekani.
Madam President, the world should not grow accustomed to the death of Palestinians,
Bi Rais, dunia isizoee kuona vifo vya Wapalestina, kuona watoto wa Palestina wana njaa, kuona wanawake wanabeba watoto wao kutoka sehemu moja hadi nyingine, kulazimika kuyahama makazi yao.
to seeing Palestinian children starving, to seeing mothers carrying their children from one place to the other, forcibly displaced.
Haipaswi kuona waandishi wa habari wakiuawa na watoa misaada ya kibinadamu nao pia wakiuawa duniani, kuona Wapalestina wakiwekwa kizuizini, wakitekwa.
They should not get accustomed to seeing journalists killed and humanitarians killed, to see Palestinians detained, abducted.
Ukweli wa kwamba sisi kuwa Wapalestina haufanyi kuwa ni jambo la kushtua au la kuchukiza.
The fact we are Palestinians does not make that less shocking or less outrageous.
Inawezekana kwa wengine tuna utaifa usio sahihi, imani isiyo sahihi, rangi ya ngozi isiyo sahihi, lakini sisi ni watu na tunapaswa kuchukuliwa hivyo.
Maybe for some we have the wrong nationality, the wrong faith, the wrong skin color. But we are humans and we should be treated as such.
Balozi wa Palestina huyo katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, zoezi la upigaji kura limefanyika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likionya kwamba Wapalestina wapo katika hali mbaya kuweza kuishi, hususan katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza ambapo jeshi la Israel limezingira kutokana na kwamba hakuna msaada wowote uliofika kwa muda wa siku 40. Ukraine na yenyewe imefanya mashambulizi katika maeneo yaliyolengwa ndani ya Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Uingereza, ikiwa ni mara ya kwanza kufanya hivyo. Awali Ukraine iliwekewa vikwazo kutumia makombora ya masafa marefu ndani ya mipaka yake. Taarifa zaidi inasomwa na Halima Nyanza.
Taarifa za mashambulizi hayo zimekuja baada ya Ukraine kupewa idhini na Marekani kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na nchi hiyo kuishambulia ardhi ya Urusi. Hata hivyo, serikali ya Uingereza bado haijasema chochote kuhusu taarifa hizo kwa sababu za kiutendaji. Lakini hata hivyo, maafisa walithibitisha juu ya waziri wa ulinzi John Healey amefanya mazungumzo na mwenzake wa Ukraine siku ya Jumanne. Aidha, waziri huyo wa ulinzi wa Uingereza ameelezwa kusema kuwa hatua hiyo ya Ukraine katika uwanja wa mapambano inajieleza yenyewe. Wachambuzi wanadai kuwa Uingereza haitaki kuonekana kwamba moja kwa moja inashiriki vita hivyo. Na katika hatua nyingine, ubalozi wa Marekani katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambao ulikuwa umefungwa, umeanza tena kutoa huduma huku ukiwatahadharisha raia wake kuchukua tahadhari wakati wote.
Nam, asante Halima Nyanza.